Unasimamia vidole vyako, alafu unapinda kidogo kurudi nyuma, alafu narudi, unainuka tena. Zoezi maarufu zaidi ambayo tunalifanyaga kwa ajili ya kupunguza tumbo mara nyingi huwa ni crunches na sit up. Lakini leo nitaenda kukuonyesha mazoezi ambayo unaweza ukayafanya ya kupunguza tumbo ambayo hayatahusisha crunches na sit up, kwa sababu kuna watu ambao ukiwa na shida ya mgongo au shingo unaweza ukaumia sana kwa ikakuchallenge sana au ikakupa changamoto sana kwa kufanya mazoezi haya. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha mazoezi ambayo tutapunguza tumbo bila kufanya crunches na bila kufanya sit up. Zoezi la kwanza ambalo tutaanza nalo ni hili linaitwa twisting, like hivi. Unakuja namna hii. Kwa hiyo utasimama hivi, alafu unakuja unarudisha mguu wako hapa. Kwa hiyo utaenda 1, 2, 3, utahesabu labda 10 10, alafu tena unakuja upande wa huku. Zoezi haya yote yatakusaidia kupunguza tumbo. Lingine ni hili hapa ambao ni unainua, unasimamia vidole vyako, alafu unapinda kidogo kurudi nyuma, alafu narudi, unainuka tena, unajivuta, unarudi. Ukisimama hivi utaona kabisa tumbo lako linavutika hivi, ambapo unavuta unarudi. Kwa hiyo ukiinuka unasimamia vidole vyako hivi, visigino viinuke hivi, alafu unakuwa kama unarudi nyuma kidogo, unarudi. Kwa hiyo unaweza ukaenda hivi mara 10 kwa seti tatu tatu, alafu unakuwa linamaliza. Ni kama vile ya pull up ambayo unaweza ukafanya gym ya kujivuta hivi. Kwa hiyo ukivuta unavuta na misuli yote ya tumbo. Zoezi lingine ambalo tunaweza kufanya hapa kwa ajili ya kuondoa tumbo, ambapo ukiwa umesimama hivi, alafu utapinda hivi, unaweka mikono yako namna hii, unakaa hapo kwa sekunde 10, alafu unarudisha, tunakuja tena upande wa huku, utakaa sekunde 10, unarudi, alafu unarudia tena labda mara 3 mara 4. Zoezi lingine ni hili downloading, ambapo tutakaa hivi. Downloading ni kama hivi, unakaa kama namna hii, alafu sasa unainua mguu wako mmoja hivi, alafu unakaa hivyo hivyo, unaacha mguu wako juu kwa sekunde 10, alafu ndo unaurudisha. Unakaa namna hii kwa sekunde 10, alafu unarudisha chini. Zoezi lingine ni hili linaitwa Hindu push up, ambapo utakuja hivi alafu unainuka. Ni kama vile downloading, sasa unaweka Hindu push up, inarudi juu, inarudi juu namna hiyo. Hii yote itakusaidia kuondoa tumbo. Lingine ni ile ambayo inaitwa cobra, ambapo utakaa hivi hivi, alafu unapinda kuja hivi. Utakaa hivi sekunde 30 au 20, alafu una rudi kupumzika. Zoezi lingine ambalo unaweza kufanya likakusaidia kuondoa tumbo ni hili linaitwa dragon, ambako ukiwa nimekaa hivi hivi, umekunja miguu yako hivi, unainua mkono mmoja wa huku pamoja na mguu. Ukiinua hivi, unainuka hivi hivyo, alafu ukirudi unaenda tena upande wa huku hivyo. Haya mazoezi.
Yote yatakusaidia kwenye kuondoa tumbo. Zoezi lingine ambalo tunaweza tukalifanya hapa ni linaitwa cat cow. Cat cow ambapo utabinuka hivi na kurudi nyuma kidogo, unarudisha mgongo juu hivi, unabana tumbo alafu chini namna hiyo, inaitwa cat cow. Alafu unabana tena tumbo lako namna hii. Zoezi lingine ambalo tunaweza kufanya hapa ni plank. Plank nadhani wote mnajua ni kwamba unakaa namna hii, kwamba ukikaa hivi hakikisha mgongo wako umenyooka. Kwa hiyo utakaa hivi kwa sekunde 30, alafu unapumzika, alafu unarudia tena ufanye hata kwa dakika moja. Kwa hiyo zoezi lingine tunaenda nalo hapa ni twisting ya namna hii, unashuka upande huku alafu kuja namna hii. Utaenda labda seti 10 10, alafu unapumzika na unarudia mara labda mara 3, 4 hadi utakavyokuwa umeweza. Kwa hiyo lingine ambayo tunaenda hapa ni ile mountain climb ambapo utaenda zoezi lingine ni hili linaitwa 360. Ni kama vile una raise leg ambao nikiwa nimelala hivi namna hii, alafu utainua miguu hivi, alafu unaishusha. Ukishusha hadi hapa inakuwa nyuzi 30, unashusha hadi hapa nyuzi 40, unashusha hadi hapa 30, unarudisha tena hapa, unarudi hapa, unarudi hapa, alafu unarudi hapa inakuwa 90. Unaenda tena hivi inakuwa hapo kwa 60, alafu 45, alafu 30, alafu unarudi tena hapa 45, 60, alafu unakuja hapa inakuwa 90. Kwa hiyo unarudia tena. Hii ni zoezi ambalo litakusaidia sana kwenye kupunguza tumbo. Zoezi lingine ni hili la raise leg ya kawaida, ambapo ni kwamba utashusha hivi kwenda namna hiyo. Hakikisha miguu yako imenyooka, kwa unaenda namna hiyo. Zoezi lingine ambalo litakusaidia pia kwenye kuondoa tumbo bila kutumia sit up ni hili ambapo utakuwa kama unapishanisha miguu namna hii. Haya, niendelee. Unapishanisha miguu na yako namna hii. Hivyo pishanisha namna hii, alafu tena unakuja mguu huu. Yote haya yatakusaidia kwenye kuondoa tumbo bila kufanya sit up. Kwa hiyo hayo ndio mazoezi ambayo unaweza ukayafanya badala ya kufanya sit up na crunches kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Nakushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na tovuti yetu ya www.tizitu.com. Nakupenda sana. Asanteni sana, lakini bado naendelea kutoa zawadi Kwa wewe ambao umenifuatilia hadi mwanzo hadi mwisho na utakaye subscribe leo, comment pale chini nikutumia kitabu changu cha Siri Kuu Tatu za Kupungua Unene Haraka. Asante sana, nikutakie siku njema. Bye.